Ni miaka mingi imeenda wanawake wakipigania haki zao, wanawake wakitaka haki sawa kwa wote. Na sasa imefika mahali tunasema ni 50-50, kwa maana ni haki sawa kwa wote, mwanaume asilimia 50, mwanamke asilimia 50. Sasa kikubwa kilichobaki ni kulipigania soka la wanawake ulimwenguni, ambako wengi kwa sasa angalau kidogo wanalifuatilia, tofauti na hapo zamani. Soka la wanawake kwa sasa linaendelea kushika kasi na wanawake wanafanya yaliyokuwa makubwa sana kwenye upande wa soka, hata kwa wakati mengine ambayo pia hata wanaume hawawezi kuyafanya. Utaniuliza kwa nini nasema hivi, lakini yote haya nayazungumza kwa sababu nataka nikuletee tu simulizi kidogo kuhusiana na binti mmoja wa Kiingereza ambaye kwa hivi sasa anatamba sana, naye si mwingine ni Lauren James ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Chelsea pale England. Lauren James alichukuliwa na klabu ya Arsenal akiwa na umri wa miaka 13 na kuanza mazoezi na akademi ya wanaume ya klabu hiyo, na aliitumikia Arsenal kwa mara ya kwanza Oktoba 2017 katika timu ya wanawake, mwezi mmoja tu baada ya kutimiza miaka 16, akiwa ni mchezaji wa pili mdogo kuitumikia klabu hiyo ya Arsenal ambao wanajiita The Gunners. Mnamo mwaka 2018 alisaini mkataba wake wa kwanza katika klabu ya Manchester United kwa maana ya Mashetani Wekundu kama professional player, na alianza kwa kuifungia Manchester United magoli mawili kama timu ya Championship, ikiwa ni magoli ambayo hayakuwahi kutokea kwa upande wa WSL kwa miaka iliyofuata. Na mnamo mwaka 2021 aliondoka kwa Mashetani Wekundu na kuhamia darajani ambako anakipiga kaka yake Reece James, huku akiwa kama mchezaji ghali kuwahi kutokea wakati anafanya uhamisho wake kutoka Manchester United na kuhamia pale Chelsea. Mwaka wa pili kuitumikia The Blues pale darajani, Lauren James alishinda tuzo ya mchezaji chipukizi wa mwaka kwa upande wa wanawake. Hivi sasa amesaini mkataba wa kusalia pale Chelsea darajani hadi 2027 na kwa sasa yupo moto sana, hakamatiki. Na ikumbukwe pia sababu kubwa ya Lauren James kuondoka katika klabu ya Manchester United na kuhamia pale darajani ni kaka yake Reece James ambaye anakipiga katika klabu hiyo ya Chelsea. Lauren James katika Kombe la Dunia la Wanawake mwaka 2023 alifunga magoli matatu na kutoa pasi tatu za magoli. Je, unadhani anaweza kuwa mchezaji bora wa England kuwahi kutokea kwa upande wa wanawake? Weka komenti hapo chini.